Kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie jambo moja. Mwanamke akikunyenyekea na kukuonyesha uaminifu wake, usichukulie mjinga au hana soko. Mwanamke ana ushetani ambao hata shetani hawezi kuufikia. Basi nipende kuambia nyie wanaume wenzangu mlioko kwenye ndoa, wapendeni sana wake zenu, wajalini sana wake zenu. Msikilize mke wako anachokuambia, wekeni mahusiano mazuri ndani ya ndoa yenu. Muwe na mapenzi mema, msikilizane na mshauriane. Usimuone mwenzako mjinga kwa kuwa anakunyenyekea au anakusikiliza. Vile anavyokusikiliza na kukunyenyekea ni hali ya kuweka upendo ndani ya nyumba yako, ili uweze kuiwezesha ndoa yako ikae katika uimara uliostaarabika, ili hata wale walioko nje waone nyinyi mnaishi katika upendo, amani, uvumilivu, stara, hekima, vyote viwe juu yenu nyinyi ambao mpo kwenye ndoa. Sio kwamba mke wako anakunyenyekea basi wewe unamuona mpumbavu, hana akili, mnyonge, maskini. Hiyo haitapendeza. Karibu tena siku nyingine.